Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Tanasha Donna Oketch aliweza kuweka picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka ujumbe akisema kwamba will be off but will be back, kwamba atakuwa off lakini atarudi, better than ever, kwamba itakuwa vizuri kuliko siku zote, be ready. Sasa hii ni ishara kabisa kwamba kuna ngoma kali ambayo anataka kuiachia Tanasha Donna Oketch, na the way unaona kabisa hiyo picha anasema kwamba sasa hivi atakuwa off, na tunaona sasa hivi kasi ya kuposti kwa Tanasha imekuwa ni nzito kidogo, kwa sababu tunaona picha moja na nyingine tunaona zinapishana kama siku 5. Picha ya mwisho aliyoposti ilikuwa ni tarehe 6, na hii ikiashiria kabisa kwamba sasa hivi yuko busy sana, ukisha kabisa kwamba anaweka mambo yake sawa sawa. Na huu ujumbe inaonekana kabisa kwamba anawapa mashabiki zake kwamba taarifa kwamba atakuwa off na muda si mrefu anaweza akarudi, lakini itakuwa vizuri kuliko siku zote, be ready, au sio? Sasa baada ya kusema hivyo mashabiki wakaja hapa, mmoja akasema ma NJ, mwingine akasema Tanasha na kuweka emoji za moto. Tanasha akamjibu akasema yaani akaweka emoji za kuomba, ya kuomba. Mmoja hapa anaitwa Shak the Eugene akasema mama Nasib. Mwingine akaweka emoji za moto. Mwingine akamuita mami, akaitikia hapa na kuweka emoji za kipepeo pamoja na dunia kwamba muda si mrefu atakuja kutuletea burudani mpya. Haya, mwingine akaja hapa ni kwamba akasema the style is for Kamata, mama NJ looking beautiful, kwamba hiyo style ni ya Kamata. Kamata hizo nao ni wimbo mpya wa Simba, na siku zote amekuwa wakimhusisha sana na Simba kwamba hiyo nyimbo ni ya Kamata. Haya, mwingine akasema tuko tayari, au sio? Tuko tayari kwa lolote, kwa hiyo yale tu vitu. Mwingine still got love for you, kwamba bado nina upendo kwako. Mwingine anasema kwamba Queen umetisha sana. Haya, mwingine hapa akaweka emoji za moto. Yes. Mwingine akasema Dynasty, au sio? Na kuweka emoji ya crown, au sio? Haya, mwingine akasema take Amber Ray with you, akasema mchukue Amber Ray awe ambatane na yeye Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo sasa Tanasha Donna ni kama alikuwa anaongea na mashabiki zake kwamba sasa hivi atakuwa off. Off maana yake ni kwamba hatakuwa active sana kama kipindi cha nyuma, na nikukumbushe tu ni kwamba wakati Tanasha Donna Oketch akiwa anafanya kazi zake za kimuziki alikuwa anatamani sana kufika mbali, lakini kuna vitu hapo katikati vilikuwa vinamkwamisha, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshindwa kukamilika kutokana na masuala mazima ya pesa. Na tunajua alienda kule nchini Nigeria, tukaona ameweza kuigiza katika movie moja. Inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kuna vitu ambavyo anataka kuvifanya kwa ajili ya mashabiki zake. Lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba yeye ujio wake wa sasa hivi utakuwa ni mkubwa kuliko siku zote, kwa sababu the way ambavyo wa mashabiki zake na watu wa karibu na wale haters wamekuwa wakimponda, hasa hasa Timzale walikuwa wanasema kwamba hamna lolote, amekuwa akidanganya mashabiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amewajibu kwa namna hiyo kwamba muda huu ni kwamba atarudi kuliko siku zote. Na kiukweli ni kwamba watu walikuwa wanajaribu kuongea mabaya kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kwamba yeye anadanganya mashabiki, kwamba amesema kwamba something good is coming, lakini sasa hivi anasema kwamba itakuwa better than ever, au sio? Better than ever, kwamba haitakuja kupoa. Mmoja akasema Mama Naseeb Junior, Sadala aka Dad wa NJ, yule Masai wa Tandale alinyooshwa. While you were away, those are good news so far. Lakini unakuaga mrembo sana. Say hi to mama to NJ, mwambie nampenda from da, au sio? Huyu anasema kwamba anakupa taarifa, au sio, kwamba Diamond, wengine wanamuita Sadala, ameweza kunyooshwa, au sio? Na hizo ni habari njema, au sio? Kwa hiyo unakuwa mrembo sana, mpe taarifa Naseeb Junior, yani akiashiria kabisa kwamba aweze kumsalimia NJ, au sio? Kwa hiyo kitendo cha Diamond kukosa tuzo, mashabiki zake wameonekana kufurahia, au sio? Mmoja akisema haki wewe umetisha, good news utamsaidia kulea mtoto, au sio? Haya, mwingine akisema eti good news stupid whether he is father of NJ Kiba's fans you are dying jealous, hamwezi die, labda dunia iishe, so stop your rubbish. Tanasha hana time na wabongo na atalea NJ, kwani si hata Zari alilea watoto wake 2 years without father, so leave Tanasha alone, we don't entertain your rubbish. Kwamba sio habari njema, ni habari ya kipuuzi kama unasema hivyo kwamba eti mama Junior, mama Naseeb Junior kwamba hawezi kumlea Nasib, atamlea Naseeb Junior kama alivyo kwa Zari ambaye alilea watoto for almost 2 years bila baba, au sio? Kwa hiyo acha kuongea ujinga wako. Haya, mwingine anasema kwamba please don't hibernate for long, come back soon, au sio? Kwamba usikawie sana Tanasha Donna Oketch, naomba uje hivi karibuni. Huyu ni shabiki amesema asikae sana aweze kurejea. Haya, mwingine anasema wishing you all the best in years and overs, au sio? Haya, mwingine hapa akasema cutie. Yes, mashabiki kiukweli wameonekana kumsubiria Tanasha kwa kitu ambacho anataka kukifanya. Haya. Amesema and we will be right here waiting for you, kwamba tutakuwa hapa kukusubiria kwa kitu ambacho nataka kukifanya. Sasa hapa katikati tunajua Diamond alikosa tuzo, kwa hiyo watu wanajaribu kumwambia kwamba Tanasha kwamba Diamond amekosa tuzo, kwa hiyo wameweza kunyosha, au sio? Na wanasema kwa mwingine akasema kwamba Mama Naseeb Junior atalea mtoto mwenyewe kwa sababu hata Zari naye pia alipitia kipindi kigumu kama cha Tanasha na aliweza kupambana hivyo hivyo miaka miwili bila Diamond na mambo yakawa mazuri tu, nakuja kurudiana tu sasa hivi kwa sababu imepita miaka miwili na always ndio Diamond alivyo. Mwingine akasema so beautiful Tanasha Donna. Kwa wengine wamejaribu kumwambia kwamba Tanasha Donna kwamba usikawie sana, achia ngoma. Mashabiki wanatamani kuona Tanasha akiachia ngoma mpya, na as you know kwamba sasa hivi kuna ushindani wa soko la kimuziki Afrika Mashariki. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa wakisubiria, na yeye pia anajivunia kuwa na mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport since day one. Kwa hiyo sasa ni kwamba Tanasha sasa hivi anajiandaa kutoa albamu yake, na tunakumbuka aliweza kutuahidi kwamba kuna albamu inakuja. Yapi maana kuhusiana hili? Dondosha maana kwenye kipindi cha kusubscribe, share, like and comment.